Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, na mtihani umenikuta mpaka sasa hivi. Mimi niliambiwa na rafiki yangu kama kuna agent, naye anakuwa anamtumia huyo agent kwa ticket. Sawa, nikamwamini shoga yangu, akanitumia namba, nikazungumza naye, ni mtoto wa kiume. Akaniambia anti, vipi? Nikamwambia nitakuwa naenda Zanzibar, Manchester to Zanzibar. Basi akaniambia inabidi utie deposit mwezi wa Disemba huyo. Ni kati ya 1,000 Disemba. Jina lake ni Mudathir Khamis, mkazi wa Coventry. Nasikia sasa hivi alivyofanya haya mambo yuko Derby. Sasa nikamtilia Disemba 1,000, nikamtilia Januari 314, hizi 314 nimetia mpaka mwezi wa sita. Sasa na ukichelewa nakwambia anti, vipi pesa? Naambia stahimilie mwanangu, lakini katika huu mwezi nitatia pesa sawa. Na akanambia hata ukitaka visa nitakufanyia anti kichwa paundi 50 sawa. Ishafika siku ya nini ya tiketi, kaanza mimi nimewaintroduce, nimewajulisha na wenzangu wawili pia, na wao walikuwa wamekubali, kazungumza nao pia wakitia pesa na wao wenzangu hao. Sasa mwenzangu mmoja yeye alikuwa anaondoka tarehe 2 mwezi huu wa Julai. Sasa yeye tiketi zake anakuambia anakupa before ya safari kama siku 10 before. Sasa yule mwenzangu shoga yangu kanambia, Khadija, mbona wewe nikimpigia simu simpati? Na tiketi tayari sasa hivi nishamalizia pesa, yeye kalipa kwa miezi 3 tu. Okay, sawa. Nikimpigia simu simpati. Mara nampata, anti, niko sorry, niko kikazi Sweden, maana Australia. Nikamwambia kwa nini huyu rafiki yangu humpi tiketi zake? Anti nitampa, nishamwandikia email kama nitamtilia. Nikamwambia how come, kwani kutu nini wakati kishamaliza pesa kumtilia kumpa tiketi yake ni ina kazi? Basi akamzungusha, ipigwa simu hapati. Nikasema acha sisi na sisi tunaondoka tarehe 17 mwezi huo tumfuatilie. Kumfuatilia, ukimpigia simu hashiki, hashiki, hashiki. Siku moja akaambia kwa hisani yako nina shida na wewe kuhusu tiketi. Mimi huku nishagombana na mume wangu anataka tiketi. Anti nitakupigia simu. Akapiga saa 10, kupiga saa 10 akazungumza na mume wangu. Kama vipi tiketi? Anko natuma tiketi. Saa ngapi leo siku hizi zinatuma tiketi. Hakutuma tiketi. Ukimpigia simu humpati, humpati, humpati. Kabidi tumpigie simu mama yake. Mama yake akasema he, huo mtihani na kwangu mimi pia umenifika. Watu wamekuja nataka tiketi zao, sina pesa, inabidi nikope pesa. Kama sisi pesa zetu, pesa mimi kwa sasa sinazo, maana nishakupa sana pesa loan hapa. Kwa hiyo nimewalipa. Mwingine wa mwisho alojia mwezi wa 7 mwanzoni, anataka tiketi, mwezi wa 6 mwanzoni anataka tiketi yake na yeye. Ikabidi nika overdraft ili nimkatie tiketi. Sasa nyinyi sasa si asema sasa mimi sikuahidi ni lini pesa yangu nitakupeni kwa sababu sina pesa. Naambia mwanao ndo alivyotutenda hivi, tena akizungumza mtoto mzuri tu, namuombea dua, kumbe mwizi. Tukaona mpaka background yake, kumbe alikuwa amefungwa miaka nyuma, mambo haya ya wizi. Sasa hivi ukimpigia simu hapokei, hajibu message, hafanyi chochote. Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, hatutakubali haki ya mtu. Haki ya mtu haipotei. Madhali tumetoa pesa kwa jeshi letu, tunazidunduliza mapesa zetu, tuende kwa wazee wetu. Leo katufanyia hivyo, basi kilio chetu tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo hali ilivyotokea. Mtoto huyu anaitwa Mudathir, tena katupa akaunti mbili sisi. Katupa akaunti ya Mudathir kwa miezi 2. Kwa mujibu wa mamake akasema kama benki yake imefungwa, imefreezing kwa sababu zinaingia pesa nyingi. La pili, ushamjua mtoto wa nyuma alikuwa na matatizo, kwani mjoeni katika hili jambo? Kwa hiyo kusema la kweli tumeumia sana sana sana, lakini haki ya mtu haitopotea. Hilo ndo ombi langu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakutahadharini, huyo si agent, ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Kawatapeli watu wengi, tahadharini. Mkapewa hizi namba, agent sio agent, ni mwizi.
Kwa upande wetu sisi tulimjua huyu bwana kupitia family friend. Unajua haya mambo yanakuwa yanazunguka kama hivyo, unasikia huyu kamwambia mwenziwe na huyu kamwambia mwenziwe. Kwa hiyo na sisi ilitufikia kupitia family friend kwamba kuna uwezekano wa kupata ticket, na nikafanya mawasiliano naye.
Na aliniuliza budget yangu nategemea kutumia kiasi gani, nikajieleza kama 2500 kwa ajili ya safari. Kwa hiyo akaingia katika mchakato wa kunitafutia tiketi ya kwenda Zanzibar. Alikuwa akiniletea kila baada ya muda, akiniletea zile ofa za tiketi na kunionyesha bei zake na zile tarehe nilizotaka safari iwe, mpaka ikaja ikapatikana tiketi ambayo niko radhi nayo na mimi nikaona ninaweza kuitumia. Kwa hiyo kwa makubaliano ni kwamba kuizuia ticket lazima ipatikane deposit. Na unajua haya mambo yanakuwa namna hii kwa sababu tumehisi kwamba kuna unafuu wa kulipa in installment. Hilo ndo lililochangia kuwa watu wawe wamemwamini na kuweza kuendelea na hii biashara na yeye. Lakini alikuwa anasisitiza kwamba ticket haiwezi kuzuiliwa ikiwa deposit haitoweza kutolewa. Kwa hiyo tukalipa deposit baada ya kuiona ticket na kuikubali tiketi ile, na akatupangia installment ya miezi miwili. Mwezi wa kwanza ile deposit ndio tulolipa. Mwezi wa pili anakupigia simu kukumbusha kutia tena installment ya pili, na ulipofika mwezi wa tatu wa ile installment, mimi binafsi hakunipigia simu, ila mimi nilitia mwenyewe, alafu nikamtumia ujumbe kumuonyesha kwamba nishamaliza. Tokea tumalize sasa third installment, sasa nikahisi ndio wakati wa kupewa ile ticket au reference number, chochote kinachohusiana na ticket. Sasa ikawa huyu mtu hapokei simu, haregeshi message, hapokei simu, haregeshi message. Hapo ndio wasiwasi ulipoanza kutuingia. Tukaulizana, kamwambia mke wangu, naye akaulizia kwa rafiki yake huko, na yeye vile vile naye akawa simu yake pia haipokelewi, hairegeshwi. Sasa hapo ndo ikawa tena tukajiaminisha kwamba hakuna jambo zuri linaloendelea kwa wakati huu. Kwa hiyo wasiwasi wetu ukawa uko hapo kwamba tushatapeliwa. Hatua niliyoichukua binafsi ni kwamba niliwapigia benki yangu kuwaelezea kwamba nimefanya malipo na mtu ambaye kwa sasa hanipokelei simu wala haregeshi meseji zangu. Kwa hiyo nahisi kama kuna utata na hili jambo. Kwa hiyo nikawachia benki, wao ndo wakawa wanalishughulikia. Na uzuri ni kwamba ikiwa umelipa kwa account itakuwa rahisi watu wa benki kukusaidia na kuweza kuregesha pesa. Na hii haina maana wanazichukua kule kuregesha, na kuna kitu kinaitwa sijui nimesahau kwa jina, ila ikiwa umefanya transaction ya online, benki ina dhamana ya kuweza kurudisha pesa yoyote ambayo itakuwa imepotea katika njia yoyote, kama umeitia kwenye account kimakosa au umepata fraud ya mtu kukutapeli kama hivi, basi kisheria wao wanatakiwa wakulipe au waregeshe zile pesa. Kwa hiyo hapo ndo tulipofikia, na kwa upande wake huyu bwana, safari yetu imefika, tumetafuta namna nyingine, tumeweza kukata tiketi wenyewe. Kwa hiyo tunawahusia ndugu zetu ambao watahisi kwamba kuna uwezekano kupata tiketi katika njia hizi za urahisi au za kufanyia installment, hususan kutoka kwa kuwaamini watu. Na sisi tumemwamini huyu kijana kupitia kwa watu tunaowajua, lakini ikaonekana hana uaminifu. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekata wenyewe tiketi na kilichozidi ni pesa kidogo tu. Kwa hiyo wasia wetu ni kwamba tujitahidi tuweke pesa zetu, tukate tiketi wenyewe, kwa sababu si kazi kubwa hii, sote tunaweza kuifanya. Hilo ndiyo nimependa ni share na wenzetu ambao hawajapatikana na hili, wasije wakaangukia kuwa victim na suala kama hili.